Wakala wa Vipimo tumeshiriki katika maonyesho haya yaliyoandaliwa na TWCC tukiwa kama ni wadau wakubwa katika sekta ya biashara. Wakala wa Vipimo ni taasisi ambayo inashughulikia uhakiki wa vipimo na kuhakikisha kwamba bidhaa zinafungashwa kwa usahihi. Hapa kuna wajasiriamali wa namna mbalimbali ambao wanazalisha na kufungasha bidhaa ambazo wanazizalisha. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ili wafungashe kwa usahihi, ili waweze kushindana kwa masoko ya ndani na masoko ya nje. Kwa sababu bila ufungashaji ulio sahihi na kutumia vipimo vilivyo sahihi, ina maana unaweza usifungashe kwa usahihi. Lakini ukilinganisha maonesho ya mwaka huu na yale ya mwaka jana, ambayo haya ni maonesho hayo ya pili kwa sasa, kuna mabadiliko makubwa sana. Na sasa hivi wajasiriamali kwa kweli bidhaa namna wanavyozifungasha, nikizungumzia achana na uzalishaji wao ambao umeboreka sana, ufungashaji nao wanafungasha kwa usahihi sana. Kuna makosa madogo madogo ambayo yanavumilika na yanafundishika. Naamini kwa maonesho yajayo mambo yatakuwa ni tofauti sana. Na huwa hatuishii hapa tu, kwa sababu tunawafuatilia pia baada ya maonesho hayo, tunafuatilia namna wanavyoendelea kufuata yale maelekezo tuliyoyatoa, na kuna peperushi mahususi tunavyowapa kuhusiana na ufungashaji ulio sahihi. Na kuelekea kilele cha siku hii muhimu ya wanawake duniani, tunasema wanawake tunaweza hata bila ya kuwezeshwa.
Nimejifunza vitu vingi kama jinsi gani ambavyo wajasiriamali wanaweza kupewa thamani katika bidhaa zao, wanaweza kupata ushindani katika masoko mbalimbali kwa kutokana na kwamba vipimo vyao vinapewa thamani kulingana na ujazo ili kuweza kuwasaidia kuthaminisha biashara zao. Lakini pia wakala wa vipimo nimeweza kujifunza kwamba wanarasimisha bidhaa za wajasiriamali wadogo wadogo kuwa katika njia rasmi, kuepusha biashara haramu na kuepusha biashara ambazo zinanyonya jamii zetu.